Afrika, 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 Afrika.
Hamjiulizi hili jambo jamani? Kwa sisi huwa tunacheza kuli na tunampiga mtu kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Unaona? Sio unampiga mengi sijui nini nne sijui ngapi. Sisi tunakupiga kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Sisi mpira tunaujua, na nilisema toka asubuhi kabla ya mechi, Nabi ni bonge la kocha kuliko hata dada sijui Didie sijui dadi nani.
Mzee, mmeshinda kimoja lakini mnaenda kulala na viatu.
Nani? Nilikwambia wewe au nitoa macho yangu na mimi hujai kuiona hasira yangu. Leo tumepiga mpira, tumepiga pira la maana.
Hawajawasha leo, kocha hawajawasha.
Hii ni kwamba leo ni msiba. Kwa hiyo hapa tunasafirisha msiba wapi? Kigoma. Tunakwenda kuzikia Kigoma. Wana Yanga, tembea kifua mbele kama umedungwa ngumi ya mgongo. Ni kosa la jinai. Unasikia?
Mimi naomba nimalizie.
Sema baba.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema kumaliza mechi salama, ingawa kando kando alikuwepo kwa upande wa refari na lazimeni wa upande wa kushoto na kulia.
Yes.
Vile vile namshukuru Rais wa awamu ya pili Mwinyi Simbishi, vile vile tulimpiga kwenye uwanja wa nani shamba la bibi. Sawa, vile vile namshukuru Rais marehemu John Pombe Joseph Magufuli, tukamkunguta tena hapa goli alifunga Bernard Morrison. Vile vile namshukuru Rais wa Zanzibar Shein Kunkunyuga Simbishi kwa matokeo ya mkwaju wa penalti na kuchukua Mapinduzi Cup. Leo vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa kumpa pumzi Mama Samia Suluhu Hassan. Leo nimepata tena ushindi kwa kupitia rais huyo. Kumbe ina maana Simba leo ukimletea rais kumbe kaamwoga. Yaani kumbe na maana yani sasa Mwenyezi Mungu.
Unasikia?
Yaani namshukuru Mama Samia.
Unasikia jeshi?
Ngoja nimalizie. Kwa sababu Simba ana makando kando na makando kando ambalo kwa na yeye.
Sema.
Sasa ili makando yatoe umletee rais kama yule, afu matokeo yake anakaa pembezoni anashindwa kucheza mpira. Alafu vile vile nimshukuru Nabi. Sababu Nabi niliongea tangia kwenye RFI nikasema kocha au Nabi, Nabi ni huko.